Na juzi tumejua kuna wengi wengine wanafanya ukarabati, wanasema ya kwamba wameleta mjadala kwa bunge petition, wakisema Mau Mau ni Meru peke yake. Tunataka kuambia hawa tutakutana parliament next week. Sisi tuko 47 counties na sio Meru peke yake, wala sio watu ya kabila moja. Sisi tuko na Pokot, tuko na Trans Nzoia, na kama kuna ile ambayo watu wanatakana kupata pesa ni mingi sana, ni watu wa Kolowa, Pokot. Kama wewe baba yako hakumwaga damu, haujui chochote, ndio naita watu maconman.
The other day we buried Mr. Kiambati. The other day we buried Alois Mukami wa Kimathi. Another day we buried the Muthoni Kirima, who was my friend. So we find that most of them have perished. And therefore the generations are now who will benefit more because our fathers are dead.
Rais ako anapigania hakikisha ya kwamba watu wanapata ridhia. Watu ndio wana misconstrue na kureport, wakisikia Mau Mau wanafikiri Mau Mau peke yake ilikuwa kwa mlima. Hapana, Mlima Elgon wazungu kutoka Trans Nzoia walifukuza watu mpaka kwa mlima juu Bungoma, wakapiga juu mpaka na Meme Laibon Songoi wenye alikuwa na resist wakapiga Samoei ya Eldoret akapigwa, inchi ikaenda, Wapokot Kolowa ikaenda.
Na juzi tuliposema ya kwamba sisi kaunti zote 47 tuliweza kuumizwa, lakini Pokot kwa kuwa kila mmoja Kenya hii najua ni Kapenguria 6, na Kapenguria 6 kila kichwa ya mwanadamu katika Kenya hii anajua nini ilitendeka Kapenguria 6. Kwa hivyo wenye wanasema hii ilikuwa ni uongo nini, hiyo maneno yao. Kwa hivyo sisi tuliumizwa kwa kivyetu, tuliumizwa tukinyang'anywa mashamba yetu kutoka pande ile nyingine, tukasukumwa mpaka milima, hatuna kitu ya kula. Pia tukauawa, watu wetu wakauawa pale Kolowa, ambaye walikuwa tu wakiomba Mungu wao katika area hiyo, na ni walikuwa ni African way of praying God. Kwa hivyo wakati walipokuwa wakifanya hiyo, wakafahamiwa kwamba ni walifu, wakauawa pale Kolowa watu zaidi ya 600 na wakakufa namna hiyo, na hakuna mtu anaongea juu yake. Nashindwa sana kujua kusikia kwamba kuna watu wanasema sijui oh nini sijui oh, kwamba sisi lazima tunaomba sababu tumeumizwa sana sana.